Wa kaunti ya Narok wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti kukamilisha mradi wa maji wa milioni 71. Mradi huo ulizinduliwa na gavana wa Narok Patrick Ole Ntuntu akiwataka kutunza mabomba ya maji, akisema kuwa usambazaji wa maji ulikuwa kati ya masuala yaliyoangaziwa na wakazi katika baraza la kuwashirikisha wengi.
Sisi leo kama wamama, unaona mpaka nyuso zimeng'aa. Tulikuwa hapo mbeleni hatukuwahi kuwa na maji since mimi kuzaliwa, hiyo miaka yote sijaiona maji. Tumeishi tukiwa watoto wadogo tukienda mbali kilomita hata 50. Unaenda na maji kwa mgongo, umebeba mtoto, umebeba kuni, umepeleka ng'ombe, umepeleka mbuzi, na hata ile unaenda kilomita mingi bado upati maji.
Dry port project tumeweka milioni 71 kutoka pale kwa dry port mpaka hapa, sio pesa rahisi. Na ndiposa nataka kuambia nyinyi wakaaji wa Suswa, maneno ya kwenda kutoa pipe saa ile tumeweka, nafikiri chiefs wako hapa na watu wetu wazee wakina Gaddafi na wale wengine wote, baba zangu, mtu yoyote ambaye atatoa ati pipe kwenda kutumia kutengeneza rungu ama nini, hiyo tutakabiliana na hawa. Hiyo hatuwezi kubaliana. Pesa milioni 71 sio pesa kidogo, si ni kweli?
Hivyo ni kitu ya maana, ni kitu ambaye wananchi alikuwa anafikiria awezekani, lakini amewezekana. Dalili letu kabisa ni maji. Hapa ukichimba ni moto unatoka, ukijaribu kuleta borehole moto unatoka chini. Area yetu anafaa tu tupate hii maji ya pipe.
Sisi ndio tunasema Mungu ametukumbuka. Hii ndio siku yetu ya leo. Katika historia ya Kenya, watu wengi wanasherekeanga maji, siku ya maji duniani, na wako na maji. Sasa kama kuna watu ambaye wanafaa kutambua siku ya maji duniani ni sisi watu wa Suswa.
Lakini siku ya leo tumeona governor ameweza kupump ama kuweka pesa mingi sana katika hii project ya maji ambayo inatoka dry port kukuja Suswa. Kumekuwa na kiangazi kubwa, watu wanaumia juu ya maji.